Tatizo lako mpenzi wangu sio muelewa, una haraka sana. Nitaachana naye tu.
Hatuna muda wa kusubiri baby. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Alafu sikia, huyo mpenzi wako mumeo sijui unamhitaji, mimi si nitafia hata mimi. Siku nikija kuona naye nampiga bonge la banzi.
Siku zako zinahesabika. Kenge.
Hey baby.
Unaitwa Ramza, ninaitwa Ramta. Rangi, sura, umri, vimo tunaendana. Wewe sikia. Kufanana kisio chanzo cha kunishobokea. Mimi sikujui ujue. Hapana kaka. Hebu jaribu kutathmini vizuri. Huenda sisi ni ndugu. Haiwezekani tufanane hivi. Wewe ndugu yako nani wewe? Achana na mimi, nishasema usinishobokee. Hebu toka. Sawa kaka. Ila naomba nikushauri kitu kaka. Punguza vurugu zako mtaani. Lawama zako nyingi zinanijia mimi. Achana na mimi, ondoka. Toka. Oh, nitakuzingua, toka baba.
Ramta mpenzi wangu.
Wow.
Wow. Mbona kama ulikuwa unaongea na mtu pale?
Hapana, nilikuwa peke yangu tu.
Okay, sawa. Baby, nimeshaongea na kaka sasa hivi. Kwa hiyo jiandae muda wote nakuja kuchukua, tunaenda nyumbani kutambulisha.
Vizuri my baby, I love you.
I love you. Vipi baby, kuna tatizo?
Hamna.
Mpenzi wangu, nimekuja nyumbani sijakukuta. Alafu kwenye simu upatikani.
Tunajua michongo mingi sana. Tunatafuta pesa ili tuweze ku make life. Hatuna muda wa kulala, tili tala tu, si unaelewa?
Mpenzi wangu, mbona sasa hivi lugha za kiuni? Kuna nini?
Hamna, kujisahau tu, samahani.
Okay, sawa. Mimi nimeshaongea na kaka. Naomba tuende nyumbani.
Nyumbani tena?
Baby, naomba tuende nyumbani. Sitaki kipingamizi chochote.
Niache! Wewe vipi wewe? Huu sio umri wa kufuatiliana fuatiliana.
Hivi wewe ni mtu wa aina gani? Usisikia la mwazini wala mnadi swala.
Nimechoka. Dada, nimekuchoka.
Pumbavu mkubwa wewe. Wewe unaweza kunijibu mimi hivi? Alafu sikia Jamila, usilazimishe nikuchukie. Wewe mimi ni mdogo wangu.
Call me Viva, Jane Viva.
Unasemaje?
Sikia nikwambie dada. Nampenda sana Ramza na hakuna anayeweza kututenganisha. Kamwambie Master Wai simpendi. Kama umekula mali zake mrudishie. Kama unaweza kaolewe wewe.
Jamila! Jamila!
Karibu. Karibu, jisikie huko nyumbani. Karibu kae.
Jisikie uko nyumbani.
Ah, asante.
Kaka,
Naam.
njoo kuna mgeni. Kakaangu apenda kukaa ndani huyu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Ah, fresh.
Huyu anaitwa Raji. Ni kakaangu pia ni mdogo wangu. Kaka, huyu anaitwa
Naam. Ramta, eh?
Ramza. Ah, Ramta.
Kaka, kama nilivyokuambia, ndio huyu hapa leo nishamleta nyumbani.
Karibu sana.
Asante sana.
Jisikie uko nyumbani.
Vipi? Unatumia kinywaji gani?
Ah, niko fresh mbona?
Hapana. Sio vizuri kufika hapa alafu usile hata chakula. Nenda kama chakula.
Okay, sawa. Jisikie uko nyumbani.
Unampenda dada yangu, si ndio?
Kinyama yani. Ah, nampenda tena sana tu.
Sasa nisikilize. Kama kweli unampenda dada yangu, nahitaji ufanye vitu hivi viwili. Cha kwanza, umeona mimi nilivyo? Unaniona?
Kona.
Nahitaji dada yangu hawe kama mimi. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Awe namjua Mungu kama mimi. Na cha pili, sihitaji wewe mwenyewe uwe katika hali hii. Nahitaji uwe kama mimi. Sihitaji siku nyingine unakanyaga katika huu mlango upo katika hali hii na mavazi yako haya. Sijui unanielewa?
Ya, nakuelewa.
Kama kweli mnapendana, nahitaji mbadilike. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Karibu sana.
Kaka,
Naam.
njoo mara moja.
Mbona kama nimeingilia mlango wa kutokea?
Unataka majibu gani? Unataka majibu gani? Tumia akili ili kutambua aliyojificha na sio kutega masikio kusikiliza ndururu za watu.
Hivi unataka niweke wapi sura yangu? Tambua nakupenda.
Ilo swali unaniuliza mimi tena? Eti sura yangu niiweke wapi? Hali ya kuwa alokuumba kakuwekea usoni. Nisikilize wewe. Sikutaki. Nimeongea kwa herufi kubwa. Nadhani umenielewa.
Baby, naomba unisikilize mimi.
Hebu niache huko.
Wewe mama vipi?
Alafu mimi sio mama yako. Alafu sikia nikwambie kijana. Kama unapenda maisha yako kaa mbali na mdogo wangu.
Ina maana unamaanisha Nifa, si ndio?
Jamila, huyo Nifa nani?
Nifa ndo mpenzi wangu mimi ambaye nimemzungumzia hapa.
Acha kunichanganya Ramza. Mimi sio zumbukuku. Narudia tena. Kaa mbali na mdogo wangu.
Umepotea njia mama. Mimi sio mtu ambaye unamzungumzia hapa.
Haijalishi nimepotea njia au nimepatia njia. Jamila ni mchumba wa mtu. Tarehe 15 mwezi wa 10 anaolewa. Nikiwa kama dada wa pekee wa Jamila, siwezi kukubali mdogo wangu anaharibikiwa na mpumbavu mmoja kama wewe.
Ramta, kuna nini hapa? Mbona siwaelewi?
Ramta, Ramza.
Ramta.
Mbona unanichanganya? Kwani wewe nani?
Huyu ndio mpenzi wangu Nifa ambaye namzungumzia hapa.
Baby, nini shida kwani?
Ah. Huyu mama nifahamu simfahamu. Tumekutana hapa barabarani, simjui anatokea wapi. Tuondoke mpenzi.
Unajitia mtoto wa mjini sio? Umeamua kuniigizia? Tutaonana.
Jamila mdogo wangu, nimekuita hapa leo tukiwa kama wanandugu, tuongee kwa amani na upendo kabisa. Hivi kati ya Yazidu na Ramza ni nani unampenda kabisa kiukweli ukweli kutoka moyoni mwako?
Jibu unalo dada. Kama nimediriki kuvunja uchumba wangu mimi na Yazidu, ni dhahiri kabisa nampenda Ramza.
Hivi Ramza unamjua kiundani?
Unataka kusema nini dada?
Ramza mimi leo nimemuona kwa macho yangu yuko na mwanamke mwingine. Uso kwa uso hivi Ramza ananivungia mimi, anajifanya mimi hanijui, hanitambui na hajawahi kuniona hata kwa siku moja machoni mwake. Hanifahamu anamaanisha
Hebu subiri dada. Ramza wangu mimi au Ramza mwingine?
nini. Jamila mdogo wangu, mimi na uzee gani wa kushindwa kumjua huyu Ramza na huyu mtu mwingine? Na ndio maana roho imeniuma nikafika hapa nyumbani nikaona bora nikuite tena kwa upendo kabisa. Ni nani kati yao unampenda mdogo wangu? Nipate ukweli wako kutoka moyoni mwako. We Jamila?
Ni mimi?
Ndio, ni wewe. Kwani hapa mimi naongea na nani?
Sio kweli baby. Hizo ni hadithi. Yaani sungura na fisi ndio zake zake hadithi. Mimi siwezi kukuchiti.
Dadangu alionekana anamaanisha kwa alichokiongea. Dhahiri kabisa ndani yake kuna ukweli.
Hao ni maneno ya kizushi tu. Alafu isitoshe, mimi dada yako tangu nionane naye ile juzi, sijaonana naye tena. Mimi nikuchiti mimi kwako nakosa nini?
Sikia babe. Ujue mimi nakuamini sana. Nimeachana na mastawi kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo sitaki nijutie.
Come on, naelewa. Oya chama zonge, safari yetu tujipange, yeah. Nipende nikupende mpaka wachawi waone donge. Unipende mazima nikupende mazima, kwenye mapenzi tusijepotezana. Unipe heshima nikupe heshima, leo majani kesho twakula nyama. Mimi nakuelewa.
Vipi babe? Kuna tatizo?
Ah, mna kawaida tu.
Ah, bwa shemeji.
Wa shemeji?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Biashara inaendaje?
Biashara ni ngumu sana mdogo wangu.
Nilikwambia fungua biashara ya chakula kwa sababu kila siku watu wazima wale na kila siku watu wazima wanunue chakula. Angalia, mfungua biashara yako, hamna wateja, hamna chochote kile. Huoni kama ni hasara hii?
Hata mimi nilikuwa nalifikiria hilo sana mdogo wangu.
Alafu kuna jambo nataka tuongee kuhusu yule mwanaume wako. Hivi unamfahamu vizuri?
Ndiyo ninamfahamu.
Ni kijana wa aina gani?
Ni kijana wa tofauti sana. Na yuko tofauti sana na vijana wa sasa hivi. Kwani vipi? Kuna tatizo?
Subiri inyeshe tuone panapovuja.
Timi mnyonge, sikuwa na neno uliponikosea. Ili movie la siku. Oh, mwanangu vipi mwanangu?
Nisikilize wewe boya. Hii mara yangu ya mwisho kuongea na wewe kiustaarabu. Kuanzia leo na kuendelea siwezi nikaongea na wewe tena.
From nowhere mwanangu, sikujui mwanangu anatokea wapi. Uliza.
Kwa hiyo shida uijui au? Ni mara ngapi nakukanya kutembea na mchumba wangu?
Mchumba wako yupi mwanangu?
Ina maana umjui mchumba wangu mimi?
Mimi simjui wewe.
Umjui?
Oh mwanangu, wewe unaniumiza, hebu niachie mwanangu.
Eh?
Mimi unanijua wewe?
Mimi unijui.